Oya oya, hapa ni nyumbani kwangu. Mimi mzee Ali Samatta, mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Nashukuru kweli vijana wa PTV kunitembelea katika nyumba yangu na kufanya maongezi na mimi. Ifuateni PTV kwa mambo muhimu na ya maana.
Kushoto kwangu nipo na babake mdogo wa Mbwana Samatta. Na
Naitwa Malenga Musini Samatta. Samatta bwana ametokea mbali sana kutokana na ujue mtu ukiwa mpambanaji Mwenyezi Mungu huwa anakuona. Kwa hiyo yani tangia alivyotoka sijui Inter Milan ambayo ipo huku. Kuna timu huku inaitwa Inter Milan ambayo hata yeye kipindi anasajiliwa timu yote huku lazima apate pesa. Hasa alivyotoka Inter Milan ndio kaingia Mbagala Market enzi hizo ndo ambayo sasa hivi ni Africa Lyon, mpaka akaja akaenda Simba ambao akaingia tena TP Mazembe, Genk, na sasa hivi tunashukuru Mungu ambao anaonekana EPL kule ambao ni ligi ya England ambao kwa sasa ndo anachezea Aston Villa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kutokana anapeperusha bendera ya nchi yetu na ukoo pia wa Samatta kama ndo hivyo na jinsi unavyoona.
Wewe uliposikia kwa mara ya kwanza kabisa taarifa hizi za Mbwana Samatta ambaye ndio baba yako mdogo, kwamba bwana sasa rasmi kabisa Mbwana Samatta anaenda kusajiliwa kwenye klabu kubwa kabisa ya Aston Villa, ulijisikiaje baada ya kusikia taarifa hizo?
Nilijisikia furaha sana kutokana akifanikiwa yeye sasa nimefanikiwa mimi. Kwa hiyo yani nilisikia furaha ambayo sijawahi kuisikia duniani. Kwa hiyo yani natamani aendelee na naamini kwamba akishakuja kuwa katika timu kubwa basi Ballon d'Or anaweza akaja kupata baadaye inshallah Mwenyezi Mungu akijalia. Kwa hiyo naamini hilo.
Wewe naona umekaa kisoka soka bwana, labda na wewe ni waga unajihusisha kwenye uchezaji wa mpira kwenye timu ndogo ndogo za hapa Dar es Salaam au Mbagala huko, au inakuwaje hapo?
Najihusisha na mpira. Sema kwa sasa hivi kutokana na soma boarding, kwa hiyo mpira nacheza cheza sana shule, nikirudi likizo ndo kama hivi nacheza cheza mpira kwa sababu sasa hivi niko likizo. Kwa hiyo nikirudi likizo ndo hivyo mpira nacheza nacheza nikirudi shule, ila nikishamaliza form 4 ndo rasmi sana naanza kabisa ambao kama yeye ndo alivyoanza. Kwa sababu alivyomaliza form 4 ile, kwa sababu nyuma nyuma alikuwa anacheza tu kawaida kawaida, alipomaliza form 4 ndo akaanza kabisa rasmi kucheza mpira. Kwa hiyo na mimi ndo tunaanza.
Unapenda katika harakati za kucheza mpira unapenda kucheza position ipi? Striker au
Mimi striker.
ni striker?
Yeah.
Kwa nini ukaenda kucheza striker na isiwe position nyingine?
Kwa sababu ndo namba yangu ambayo naiweza.
Tumeona vijana wengi wanajihusisha sana kwenye mambo ya mauvutaji bangi, mambo mengi mabaya ambayo yanaleta madhara kwa jamii. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na vijana ambao wanajihusisha kwenye haya mambo?
Yeah. Kujihusisha nayo mambo, unajua kuna watu kutokana na misingi ya familia yao jinsi walivyolelewa. Kuna watu baba zao wanavuta bangi. Kwa hiyo yani mtu anaona hata babake anaona kawaida tu kwamba yeye bangi akivuta, lakini nawashauri kwamba waache kwa sababu bangi sio nzuri kwa kijana. Sababu bangi inakaa kichwani kwa miaka 7 ukivuta mara moja. Sasa ukiwa unavuta kila siku inakuwaje? Ndio hivyo.
Kitu gani ambacho Mbwana Samatta alishawahi kukushauri kuhusiana na mambo ya mpira?
Kuhusu mambo ya mpira, aliniambia tu mpira ni kupambana. Kwa hiyo ukishapambana na ukiwa na lengo kwamba unajua mimi napambania nini, basi lazima ufaulu katika mambo yako yote ya mpira.
Ukikaa na baba yako mdogo sasa Samatta, kitu gani ambacho unapendaga kumwambia ili aweze kusaidia kuhakikisha kwamba malengo yako yanatimia?
Anisaidie tu nipate kwenda academic nzuri ambayo nikikaa kule ambayo itakuja kunisaidia baadaye.
Tumeona vijana wengi ambao waga wana nani muda mwingi sana wanaweza akaanzisha kitu. Kwa mfano wewe sasa hivi unajihusisha mambo ya mpira. Vijana wengi waga wanakata tamaa. Wewe swala hili vipi?
Kukata tamaa, ujue mtu kutokana, kuna watu wanakata tamaa kutokana na, sijui hata nikwambie vipi, kwa sababu mtu akiangalia anaona, yani mtu anakuwa hana morali, lakini mtu haitakiwi kukata tamaa. Never lose hope. Kwa hiyo mtu kwa kipindi unapambana hutakiwi kukata tamaa. Hivyo.
Pale ambapo unafika muda unakaa na wazazi, labda kitu gani ambacho waga unawaomba wazazi wako ili kuhakikisha kwamba wakusimamie ili ndoto zako ziweze kutimia?
Mimi ninachotaka tu anisimamie kwamba tu niwe na afya nzuri, wanilee salama tu basi, ila mambo mengine yote na fight mwenyewe, labda vitu vingine vidogo vidogo kabisa.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Babako mdogo sasa hivi kashahamia Aston Villa. Wewe sasa hivi unashabikia timu gani?
Sasa nitaenda timu gani kama sio Aston Villa?
Kwa hiyo kwenda kwa babako mdogo kule Aston Villa na wewe mwenyewe unahama kabisa timu zote ambazo ulikuwa unashabikia.
Ila mi timu yangu Barcelona Hispania, lakini England pale ndio hivyo Aston Villa. Aston Villa ndio hiyo tu.
Mchezaji gani wa Aston Villa ambao unamfahamu?
Yule Misri nani yule? Trezeguet, sijui Trezeguet. Nani yule? Ndio huyo nahisi.
Sawa sawa. Kwa hapa Tanzania sasa turudi, kuna timu nyingi, labda timu gani ambayo wewe unashabikia? Tufahamu kidogo kwa hilo.
Simba.
Simba. Kwa hiyo nyinyi ni miongoni mwa watu ambao waga wanaiita Yanga vyula, si ndio?
Katika huko mimi sihusiki. Hata sijui, ila mimi ndo Simba tu. Damu damu. Maana mechi zote za Simba lazima tuangalie.
Na mashabiki wengi wa Simba wanaita Yanga vyula, labda na wewe unaweza kama miongoni bwana.
Hamna, mimi sija kuita hivyo Yanga chura.
Wewe ni Haji Manara tu ndo anaita Yanga vyula, si ndio?
Haji Manara na mashabiki wake wengine, lakini sisi a.
Sawa sawa. Bwana, nyinyi wakina Samatta sasa hivi imeonyesha kiwango kikubwa sana. Tumeona wengi mnajihusisha mambo ya kusakata gozi. Kwa mtazamo wako, nadhani hii inaleta picha gani kwa Tanzania, kwa nchi ya Tanzania kwa ujumla?
Yaani inaleta picha kwamba yani inabidi kwamba familia nyingine yani ziweze kustruggle ili nao waje kupata jina kubwa kama letu. Kwa sababu yani jina kubwa kama hivi, ujue mtu inabidi ujue unakifanya nini. Kitu ambacho unakifanya ukipambania. Sasa yule kakipambania mpaka alipofika pale. Mwenyezi Mungu amjalie tu inshallah.
Tukumbuke kwamba Samatta ndio Mtanzania wa kwanza kabisa kwenda kushiriki ligi kuu ya Uingereza. Unadhani wachezaji hawa wengine kwa mtazamo wako wanakwama wapi?
Labda kuna wengine wanakuwa hawana fikra za kufika mbali, kwa sababu kama mtu anaweza akatoka akaenda nchi za nje kwa akacheza akarudi akaitwa Simba na Yanga akarudi. Sasa wewe ana akili kweli? Ndio hivyo, lakini labda anaangalia maslahi, lakini maslahi yenyewe sio kama hivyo. Kwa hiyo mtu inabidi ufight uende mbele, sio tena urudi tena nyuma. Kurudishana nyuma ndio hivyo, tunaishia mpira wetu wa kibongo bongo tu. Hapo.
Hebu zungumza na vijana wenzako ambao wanakutizama sasa hivi kupitia PTV Tanzania kwamba wana wewe ni nani, wewe unaitwa nani, Samatta, alafu wasisitize vijana wenzako jinsi gani kuweza kupambania ndoto zao. Maiki hapa. Angalia kamera pale.
Mimi naitwa Malenga Muhsin Samatta, ni mtoto wa Muhsin Ali Samatta ambaye ni baba yake mdogo na Samatta. Mimi nilikuwa naambia tu vijana wenzangu kwamba tukaze, tufanyeni kweli ili tuweze kutoka na sisi tupate majina makubwa. Kwa hiyo yani ndio hivyo, yani tupambane, never lose hope.
Sema nawashukuru sana hawa PTV Tanzania kuja huku kwetu.
Nawashukuru sana PTV Tanzania kuja kwetu na kuweza kufanya mahojiano na mimi. Sawa, nawashukuru sana. Na usisahau kusubscribe channel yao.
Sawa sawa. Fresh hapo hapo. Dakika ngapi hizi?
Kwa jina anaitwa Malenga Muhsin Samatta, ni babake mdogo na Samatta. Nashukuru sana PTV kwa kuja nyumbani kwetu na kutuhoji kuhusiana na baba yetu mdogo. Usisahau kusubscribe channel yao. PTV oye, Samatta oye.
Oya oya, hapa ni nyumbani kwangu. Mimi mzee Ali Samatta, mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Nashukuru kweli vijana wa PTV kunitembelea katika nyumba yangu na kufanya maongezi na mimi. Ifuateni PTV kwa mambo muhimu na ya maana. Oya oya, hapa ni nyumbani kwangu. Mimi mzee Ali Samatta, mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Nashukuru kweli vijana wa PTV kunitembelea katika nyumba yangu na kufanya maongezi na mimi. Ifuateni PTV kwa mambo muhimu na ya maana. Oya oya, hapa ni nyumbani kwangu. Mimi mzee Ali Samatta, mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Nashukuru kweli vijana wa PTV kunitembelea katika nyumba yangu na kufanya maongezi na mimi. Ifuateni PTV kwa mambo muhimu na ya maana. Oya oya, hapa ni nyumbani kwangu. Mimi mzee Ali Samatta, mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Nashukuru kweli vijana wa PTV kunitembelea katika nyumba yangu na kufanya maongezi na mimi. Ifuateni PTV kwa mambo muhimu na ya maana. Oya oya, hapa ni nyumbani kwangu. Mimi mzee Ali Samatta, mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Nashukuru kweli vijana wa PTV kunitembelea katika nyumba yangu na kufanya maongezi na mimi. Ifuateni PTV kwa Kwa mambo muhimu na ya maana.